Sawa, tuko kwenye mambo hayo ndani ya
Ndani ya mtaa wa pili bwana.
mtaa wa pili.
Na tumerejea tena hapa kama tulivyojuza mwanzo, tutakuwa na mgeni humu ndani na mgeni wetu tayari ameshafika. Tuko naye humu ndani, afisa mipango jiji, afisa mipango jiji.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana ndani ya Mega FM, lakini pia karibu sana ndani ya mtaa wa pili.
Nashukuru sana.
Moja kwa moja unaweza ukajitambulisha majina yako ili wanaotusikiliza kwa faida ya wasikilizaji waweze kujua wewe ni nani na unahusika na masuala gani. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Doroth Absalom, ni afisa mipango miji kutoka jiji la Arusha. Mimi nahusika na masuala mazima ya mipango miji, ikiwa ni upangaji wa miji, utoaji wa vibali vya ujenzi na mambo yote yanayohusika na maendelezo ya ardhi katika jiji la Arusha.
Okay, karibu sana. Kama msikilizaji ulivyoweza kumsikia jina lake, ameweza kujitambulisha yeye, lakini pia na wewe una nafasi ya kushiriki kupitia namba zetu za simu za 0655 95 64 66. Kama una swali lolote kuhusiana na masuala ya mipango miji, kama una maswali yoyote ambayo yanakusibu wewe, kama unahitaji kufanya ujenzi, unaweza ukatuma meseji yako hapa na ukamuuliza. Sasa moja kwa moja labda tukikuuliza mipango miji wao wanahusika na maswala gani? Mipango miji nyinyi ni kina nani, mnahusika na vitu gani? Yaani kwa ujumla kabisa.
Nashukuru sana. Afisa mipango miji kwa ujumla wake anatoa dira nzima ya maendeleo ya miji katika nchi ya Tanzania. Maafisa mipango miji wanapatikana katika ngazi mbalimbali. Tuna ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na ngazi ya wizara. Kama inavyosema sheria yetu ya Tanzania, mamlaka ya upangaji ni halmashauri za miji, halmashauri za majiji na halmashauri za wilaya katika nchi. Kwa hiyo katika maeneo hayo yote yana maafisa mipango miji. Na kuseme chombo kikubwa ambacho maafisa mipango miji wanakitumia mara nyingi huwa ni utekelezaji wa master plan au mipango ya bora ya uendelezaji wa ardhi na mipango ya kina tunaita ya uendelezaji wa mji. Hivyo ndio tools kubwa ambazo maafisa mipango miji wanatumia. Na katika utekelezaji huo wao wanaelekeza maendeleo mbalimbali au maendelezo mbalimbali ya ardhi katika maeneo ambayo wako. Kwa mfano, mtu anapotaka kujenga lazima apate kibali kutoka kwa afisa mipango miji. Sawa. Tunaposema tuna maeneo ya wazi lazima yanasimamiwa na maafisa mipango miji. Sawa. Tunaposema kwamba serikali inawekeza miradi mbalimbali, maafisa mipango miji lazima wahusike kujua kwamba unaelekezwa wapi na je, umekaa kwa mkao unaotakiwa katika miji yetu. Tunapozungumza habari ya barabara, labda mahali panapitika, panafanyaje, watu wanaweza kufika kwa miguu, wanaweza kufika kwa mabasi, kwa nini, una namna nzima ya mwingiliano wa matumizi mbalimbali katika ardhi za maeneo ambayo maafisa mipango miji wapo. Na kwa hivyo basi mimi niko katika eneo la jiji la Arusha, kwa hiyo tunaangalia maendelezo ya mji wa Arusha kwa upana wake.
Inapotokea shangazi. Ehe. Ha? Sema kweli.
Uko fresh.
Haya bwana. Inapotokea kwamba wananchi inatokea wanavunjiwa makazi yao na mwisho wa siku mnakuja kuambia kwamba ilikuwa ni ujenzi holela. Ukiwauliza pia katika kujibu wao wanasema labda mwanzoni tulipewa tukauziwa kihalali na vitu kama hivi. Inapotokea wanavunjiwa, mnaambiwa wamejenga kiholela, nini ambacho kinakuwa kimetokea mwanzoni?
Aha. Hapo kuna vitu viwili lazima vinakuwa vinahusika hapo. Kwanza kuna ujenzi holela, kwa maana ya kwamba ujenzi holela, kwa maana ya kwamba kwa upande mmoja watu wanajenga maeneo ambayo hayajapangwa. Sawa. Lakini kwa upande mwingine ni mtu anajenga mahali pasipotakikana na wala hana kibali cha ujenzi. Sawa. Kwa hiyo huu ujenzi holela unaweza ukawa hivyo. Na kama unavyojua Arusha yetu kwa sehemu kubwa haijapangwa. Sehemu ambayo tunazo zimepangwa ni hapa mjini kati. Sawa, tukizungumza kata za Sekei, Levolosi, Ngarenaro, Kaloleni, hayo ni maeneo ambayo yamepangwa. Lakini Njiro kwa maana ya Engutoto, Lemara na sehemu za Buka, Mateves, kuna maeneo ambayo yamepangwa. Lakini pia kuna maeneo ambayo hayajapangwa yako ndani ya mji wa Arusha. Mtu anapokuwa anajenga kwenye maeneo haya yote anatakiwa awe na vibali vya ujenzi. Kwa hiyo huyo hatakuwa amejenga holela, kwa maana kama tumemwelekeza namna ya kujenga. Sawa. Lakini kuna yale maeneo ambayo wananchi wanajifikia tu pale, basi wanauziana wenyewe kwa wenyewe, wanapangana wanavyojua, kuna barabara, kuna nini, mtu amejenga afu amefika pale na yeye ameshusha nyumba yake pale. Kwa hiyo unakuta amejenga tayari, huyo yuko katika ujenzi holela. Kwa hiyo na kuna mwingine anajenga kabisa pia katika maeneo yasiyotakikana, anajenga kwenye vyanzo vya mito, vyanzo vya maji, nayo pia ni makazi holela. Kwa hiyo inategemea tunaangalia makazi holela kwa muktadha upi, yani tunatokea engo ipi.
Na hapo hapo ulipozungumzia, kwa sababu nimesikia umezungumzia kwamba kuna ile swala la kuuziana. Sasa ili basi mtu ajue kabisa kwamba niko sehemu ambayo ni sahihi, kwa sababu unajua kuna ile mwingine kishauziana, tunaenda sio kwa mwenyekiti, sio tunafanyaje, tumeelewana kwamba mimi na shamba langu, umekuja mteja, basi tunamalizana.
Yeah.
Ni kwamba ili niweze kugundua kwamba hili eneo liko sahihi, napaswa kufanya nini?
Kiukweli tumekuwa tukitoa elimu hiyo na naomba tena kuwasisitiza wana Arusha, kwa sababu Arusha yetu ina master plan. Sawa. Kwa hiyo tunawashauri kwamba yeyote anayetaka kununua eneo anafika ofisi za jiji, anamuona afisa mipango miji, atapewa mtu ambaye atakwenda kumsaidia kuangalia eneo analonunua, kama ni eneo salama ama la, ama kwamba ni eneo la matumizi gani, kwa sababu pia kuna swala la matumizi. Kwa maana ardhi ambayo inasema ni ya viwanda sio eneo la kujenga. Na eneo la kujenga pia sio vyema kuweka viwanda. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Unaponunua ukija kuuliza kwenye ofisi za mipango miji utapata maelekezo sahihi.